Yes, tuko live kupitia EastAfricaTV na pia tuko live kupitia facebook.com/eatv.tv.
Ndo TV.
Leo ni siku ya Jumatano, tunaongelea mambo ya familia mara nyingi hapa kwenye, sio mara nyingi, kila Jumatano hapa kwenye DADAZ tunaongelea mambo ya familia. Na leo tunauliza, je, mtoto ambaye analelewa na bibi au na babu ni kweli anadekezwa? Kupitia facebook.com, kupitia Instagram, maoni yako, lakini nitaanza na hawa wa hapa studio. Najma, wewe hujalelewa na bibi wewe?
Mimi sijalelewa kabisa. Upande wa babangu wote nimekuta wamefariki, bibi na babu. Upande wa mamangu, bibi yangu mimi ndo nimemlea, yaani aliumwa, kwa hiyo mimi ndo nimemlea. Ila kwa kweli ninavyojua, ninajua watu wengi sana ambao wamelelewa na bibi na babu. Kiukweli sio tu kudekezwa, bibi na babu ni wana upendo sana. Sasa mimi I've never experienced that love, but wana upendo sana sana, wana upendo, wanajali, wanasikiliza sana kuliko hata mama mwenyewe na baba. Na watoto wengi wakipata vitu vyao vidogo vidogo vikesi nini, anakimbilia kwa bibi. Kwa mfano mimi na rafiki yangu mmoja nilikuwa nasoma naye chuo, alikuwa anapendana sana na bibi yake. Bahati mbaya alikuja akapata ujauzito chuoni. Baba yake ni mkali, mkorofi, mbabe balaa.
Mm.
Tena swala tano shehe, amletea kimimba.
Mm. Mm.
Yaani baraa, yaani anataka kupigwa ua. Akampigia bibi akamwambia, bibi naomba nije unione tuzungumze.
Eh.
Bibi yake yani sikuamini kwanza alivyompokelea, unajua sababu nilienda naye. Kwa hiyo wakati anaongea naye alimpokea vizuri, akamsikiliza, akamwambia sasa mwanangu, inabidi tufanye AB, wala usitoe.
Mm.
Akamshauri pale, usijali nitaongea na baba yako. Na bibi anapendwa sana na mwanaye wa kiume, baba yake na yule rafiki yangu.
Ndio. Mm.
Sitamtaja jina kwa sababu baadaye tuliishia in not good terms na sitaki kumpaisha.
Mm.
So alikuwa anampenda sana, yani alimpa maneno fulani ya faraja, lakini at the end of the day alikuja akatoa, na bibi yake alisikitika sana, na hapo ndo urafiki wao ulipoishia. Kwa hiyo mimi kwa najua tu kwa stories za watu wengine, ila mimi kwangu sina experience.
Mm.
Sijui mwanne.
Mi experience ninayo na ushahidi pia. Naye mi pale mama yangu mdogo jinsi gani anavyolea wajukuu zake, kwa maana watoto wetu sisi. Mtoto wangu mimi yupo, mtoto mdogo wangu yuko Dubai, lakini huko analelewa na bibi yake ambaye ni mama yangu mdogo mwingine, mama Jihadi. Anaitwa Kaithar. Ukichanganya na Fadi pale kuna Haidar. Kwa jinsi wanavyolelewa na mabibi pale nyumbani, the way wanavyodekezwa. Yaani wakati mwingine mpaka unaona mzazi labda mtoto unaona kuna kitu pale amekifanya kiko sawa, unataka wewe nitakuchapa mimi. Ushakuja tena basi usharudi. Wewe toka asubuhi ukachapa, wewe huwezi kumwambia mtoto mpaka labda utaka kumchapa, mpaka usijui anamdekeza, yani usimguse yule mjukuu. Unaona kabisa kafanya Fadi na tabia moja. Ukimlisha chakula anakula anakula, kuna wakati hujamuona kabisa bado hajakajala vizuri kama mzazi unamuona, lakini ukimpa anatema, anatupa, anatema, yani kila mtu sasa kitu ngambia mara kwanza anamwachia mapema, nakwambia nitakuchapa, ukimzaba kibao kitu kidogo pa we basi naye ndo basi ushaanza, yani mpaka ubakubakue mtoto. Yani mabibi utamkuta mama Asha anakuja juu pale, mama Jihadi tena anakuja juu tena, mimi tena kwa mdogo Capriton. Kwa mwisho wa siku sasa yule mtoto anaona kumbe hapa anafanya makusudi, bibi yupo ananitetea. Sasa mwisho wa siku sasa ndo analemaa, mapenzi yakizidi sana mtoto anakuwa anadekezwa sana, mwisho analemaa. Kwa mwisho wa siku sina na mtoto wa kiume tena anakuja kuwa bwege, kitu kidogo tu ataanza kulia. Umeona, mimi na mtoto mdogo mwanangu wa kaka yangu yuko form 3 sasa hivi. Hata akijikwaa tu kidogo hapo eti analia. Malezi kalelewa na bibi zake pale nyumbani. Mtu wa form 3 ukimsema kidogo mabibi zake wananuna. Wewe tena mzazi unanuniwa. Kwa nini umemsema mtoto? Kwa nini umemchapa mtoto? Kweli wanadekezwa, ila umpate na mabibi na mabibi. Wapo mabibi wengine wa kisasa hana habari na mjukuu, yuko busy na mambo yake. Umenielewa? Lakini ukimkuta mabibi ambao wao wenyewe walilelewa na wazazi wao, wameona mazingira ya ulezi yako vipi, wanajua jinsi gani ya kulea wajukuu, hapo utaenjoy.
Wa enzi zetu.
Sana.
Lakini umkute bibi bibi tu bibi, ili mradi bibi yuko busy na vilabu
Bibi bomba.
Yes, mi sijalelewa na bibi, and bibi ambaye bibi zangu wengi walikuwa wako kijijini.
adekeze mtu.
Wakati sisi tunakuwa, so kwenda kwa bibi ni likizo labda, au bibi yeye aje huku kipindi cha likizo. Na wakati bibi anakuja, kwa sababu bibi anakuwa anafurahi kuona wajukuu wake, kwa hiyo lazima atakudekeza hapa na pale. Lakini mimi namuona bibi, mamangu sasa hivi amekuwa bibi. Namuona, yani hajui hata kudekeza mjukuu. Hana huo muda, hajui, yani hawezi, yani hana. Kwa hiyo yani mimi sina hiyo experience ya bibi kudekeza sijui wajukuu. Yani namuona bibi mkali, bibi fimbo mkononi, bibi
Bibi bibi tena.
Tayari.
bibi hana hata yani
Yaani akija mtoto anamkimbilia, Abuki anataka kunipiga auntie, mpige.
yani bibi, yani bibi kwanza ndo anasubiri nikirudi aanze kusemea walivyofanya. Subiri nikwambie sasa hawa leo walichokifanya. Yani aise.
Upate kuadhibu.